Asante sana viongozi wetu wa dini, maaskofu, familia ya ndugu yetu Owen Baya na pia Bishop Baya, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Senate, magavana wa Mombasa na Kilifi, ndugu yetu mzee wetu Francis Atwoli, na tambua pia Majority Leader wa National Assembly, na wabunge wote ambao wamefika hapa na wananchi wote wa Kilifi na Kenya nzima, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu, Bwana Yesu asifiwe. Niliomba kidogo kuvunja itifaki kwa sababu niko na dharura kidogo, na nilikuwa hapa juzi tukawa na family mpaka jioni, lakini pamoja na mambo yote ambayo niyafanye siku ya leo, nikaona ni heshima kubwa, kwa heshima ya family tuweze tena kujumuika na nyinyi. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu na niaba ya familia kuweza kupeana rambirambi kwa ndugu yetu Owen Baya na familia yote ambayo imeondokewa na mama. Na tunajua kwamba wakati unaondokewa na mzazi, na sasa hivi sasa Owen, wazazi wote wako mbele za Mwenyezi Mungu, ni jambo ambalo lina uchungu zaidi, ni jambo liko na pengo kubwa, lakini kwa maombi na msingi ambayo mama aliweka kwa familia hii, tunawaombea faraja ya Mwenyezi Mungu, muwe na subra ili muweze kufaulu kupita huu mtihani mkubwa wa kimaisha. Na Mheshimiwa Owen, wewe ni rafiki yangu sana kwa namna nyingi, na mimi sasa niko kama hali yako. Kwa hivyo wakati mwingine tutashauriana, kwa sababu mimi pia sasa ndio kiongozi wa familia huko bila wazazi. Kwa hivyo wakati mwingine tunaweza kupeana ushauri ya vile ambayo mambo yanaenda mbele. Lakini mimi sina tashwishi kwa sababu mama na mzee waliwaweka kwa msingi mzuri ya utaratibu na hekima nyingi. Nina hakika mambo ya kuunganisha family yenu. Jambo lingine tu la kuongezea, Mheshimiwa Spika na pia na Spika wa Senate ambaye Bwana Kingi tumehudumu na yeye tukiwa magavana, ya hizi term mbili zinazozungumzwa sisi tulizipata. Kwa hivyo jambo lingine nataka kusema kwamba Mheshimiwa Rais wetu Daktari William Samoei Ruto ametengeneza mazingira katika nchi, mazingira ambayo ni ya kubadilisha taifa la Kenya. Na haya mazingira ambayo amebadilisha zaidi ni kujumuisha wale wa Kenya na sehemu za Kenya ambayo zilisauliwa hapo awali. Kwa hivyo sisi nataka kusema kwamba tunaona mabadiliko ya nchi yetu. Nchi yetu hivi sasa iko tayari kuingia ulimwengu wa kwanza kutoka ulimwengu wa tatu. Tunawaomba tu Wakenya wengine wote wapuuzilie mbali matamshi ya kuwagawa Wakenya, wapuuzilie mbali matamshi ya kugawa Wakenya kwa misingi ya kabila. Hapa tulipo sasa ni mfano mzuri. Msiba huu umeleta Wakenya wote. Ukiwa na kiongozi ambaye anatafuta uongozi na kazi yake ni uchochezi wa kabila, tayari tunaona huyo ni kiongozi ambaye hatufai. Nchi yetu Mheshimiwa Rais ameipeleka mahali sasa ambayo ukitaka uongozi Lazima uonyeshe ulichokifanya, sio uwe mkalimani, uwe mzoefu wa porojo, wa fitina. Hiyo haiwezi tena. This is new Kenya. If you want to be a leader in this country, show us your track record. Na track record ukionyesha Wakenya sio msingi ya kabila, onyesha Wakenya umewapangia nini. Kufikia sasa tuko na karibu mwaka tufanye kura, hatujawaelewa viongozi wa upinzani wanataka kufanya nini. Hawana mpango, hawana sera. Sera yao kubwa ni yale yanayofanywa na rais, wao waende kuyachafua. Sisi wananchi wa Kenya tusikubali viongozi kama hawa. Na pia tunapoendelea mbele, ni muhimu tuheshimu kustaafu. Wakati umestaafu, jukumu yako ni kushika mkono wale wanaokuja, sio wewe unakuwa sasa ndio bingwa wa uchochezi. Hiyo haitawezekana katika nchi yetu. Kwa hivyo mimi nataka kuongeza hilo, lakini pia zaidi, hapa Pwani hakuna sehemu ambayo imeachwa nyuma na serikali ya Daktari William Samoei Ruto kimaendeleo, kiuteuzi na kijumuishi. Kuanzia Vanga mpaka Kiunga unaweza kuhesabu miradi, kwa sababu hii pwani iko katikati ya maendeleo na mpango wa taifa la Kenya. Kwa hivyo hii ndiyo mara ya kwanza ambayo tuna vijana wetu wengi wako ndani ya serikali. Hii ndiyo mara ya kwanza tuko na walioteuliwa zaidi ya 106. Kwa hivyo pia nataka kuwauliza wapwani wenzangu, najua saa zingine siasa inakuwa motomoto, lakini let us take advantage ya kwamba tuko na broad-based government. Let us take advantage kwamba tumejumuishwa ndani ya serikali ili mwakani 2027 kura yetu ihesabiwe, iingie mahali ambayo tunaweza sasa tukadai maendeleo zaidi ya kipaumbele katika hii sehemu. Kwa hivyo mimi tu nilikuwa nataka kuzungumza hayo mafupi, na baadaye nikimaliza nitaomba kuondoka, lakini tu jambo muhimu tuweze kuchukua nafasi hii ambayo tumejumuishwa, tusiyumbishwe, kwa sababu wale ambao wanafanya siasa ya uchochezi upande ule mwingine, hakuna ambaye alizaliwa jana, walikuwa viongozi, wengine naibu rais, wengine mawaziri, wengine vyeo vile, lakini they cannot account for their stay in government. They can't account. Kwa hivyo mimi naona hakuna mfano wowote wanaweza kutuonyesha. Kwa hivyo tuhakikishe tunatumia nafasi hii, hata kama siasa ni motomoto hapa chini, siasa iko na msisimko, lakini tutumie nafasi tuungane ili tuweze kuhakikisha our basket in this region can count in the Republic of Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana.